Kama vile wanasema wenyeji kwamba katika Pitapita za kwangu maneno yapo hapa. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo ningependa tujapata kujuza katika maeneo nilikofika. Nikafika katika eneo la kule Chebilat. Chebilat ni kule Sotik, ambapo basi washirika wa kanisa moja walishangaa mke wa pasta wao alipokiri kwamba hakuwa akiamini mumewe ana nguvu za uponyaji alivyodai. Yaani wewe ni mchungaji na mke wako anaenda nakiri pale kwa washirika wa kanisa kwamba mimi siamini kwamba mume wangu ana hizo nguvu za uponyaji. Sasa kama mke wako ana mashaka na wewe, je, sisi washirika? Tafakari zaidi. Ni wapi? Kule Chebilat, ambapo si taarifa zasema kuwa pasta alienda kuhubiria mbali na nyumbani kwa kuwa majirani walishuku huduma zake za kufanya miujiza kupitia maombi. Yaani mpaka mke wako anakushuku. Hapo kuna tatizo. Hapo kuna tatizo. Na kwa hiyo wewe ambaye unatazama ama kusikiliza, ukitaka kujua umeokoka cha ukweli ama hujaokoka, uliza mke wako ama mume wako, ndiye atasema ukweli kukuhusu. Anyway, wacha niachie hapo. Kisikia unamuuliza unamwambia, unasemaje? Anakuambia, hiyo wacha taongea baadaye, juu hapo kuna tatizo. Anyway, wacha niachie pale. Na vile vile pia nikaenda kule Kiangini kule Makueni, ambapo kuna kisanga kilishuhudia katika boma moja la hapa, ambapo mwanadada alipomgombeza dada yake akimtaka asiolewe na jamaa aliyemzidi umri kwa miaka 20. Anamgombanisha, anasema wewe anataka kuolewa na mwanaume amekuzidi miaka 20. Akaanza kumpigia kelele mpaka majirani wakakuja. Sijui akiwa ni sister yako anataka kuolewa na mtu ambaye amemzidi miaka 20, unaweza ukamkataza ama utaacha tu useme kama ana donge nono kwani iko nini? Haya, nimeachia hapo. Vile vile pia nikaenda nikavuka milima bonde, nikaenda eneo la kule Mwea, ambapo kuna mwanadada mmoja hapa katika eneo hili ambapo basi alikasirika alipogundua kwamba mama yake mzazi alikuwa amegeuka kupe kwa kumuitisha mumewe pesa kila mwezi. Yaani wewe ni msichana ambaye umeolewa na uko kwako uko sawa, lakini unafika mahali unagundua kwamba mamako huwa anaitisha mume wako pesa kila mwezi. Kwa hivyo amefanya mume wako kuwa ATM, kila mwezi lazima amtumie salary. Salary ya nini? Sijui. Utafanyaje ukipata mume wako basi kila wakati anaitishwa na mamako mzazi? Is it bad ama ni sawa? Sijui. Yalifanyika kule Mwea katika Pitapita za kwangu. Na vile vile pia nikavuka milima mabonde, nikaenda, wacha tuvuke, wacha tumalizie katika eneo la kule kuna Uingereza na kuna Nigeria. Wacha tuachane Uingereza kwa ajili ya muda. Twende kule nchini Nigeria ambapo kuna kisanga kimoja kilitokea, ambapo mwanamume mmoja kule nchini Nigeria aliamua kumwacha mke wake, akamtaliki mke wake. Kisa na maana lipochunguzwa ni kwamba mke wake ambaye basi wamekaa pamoja kwa miezi kadhaa, hajamaliza hata mwaka mmoja, mke wake alikuwa na macho ya blue. She has blue eyes. Unaona zile ndani ya jicho, kwa wale ambao wanatizama pale, zile ndani ya jicho zilikuwa ni blue kama ili vazi ambalo nimevaa, blue eyes. Kwa hivyo jamaa kaangalia akaona huyu, kwanza ikifika usiku ukimwangalia anatisha, wakati umewasha taa, stima ikiwaka hivyo naangalia, hii huyu ni binadamu, ni mnyama. Kwa hivyo jamaa akaamua kumwacha mke wake. Is that a reason enough? Hata kwa Biblia inasema ni wakati ambapo hakuna uaminifu. Na je, is it reason enough? Angalikuwa ni wewe ungemwacha? Haya, till death do us part. Lakini sijui till blue eyes do us part. I don't know. Ni kwenye Pitapita za kwangu. Yalifanyika wapi? Hayo ni kule nchini Nigeria. Anyway, tafakari zaidi. Kama una lolote la kusemezana nami kuhusu hayo, unaweza semezana nami pale kwenye YouTube. Enda pale kwenye YouTube utapata ujumbe huo, video hii, make sure umesubscribe pale. Enda tu pale Victor Mandala, Pitapita za kwangu, alafu utapata pale, na make sure chini yake kuna neno subscribe, subscribe pale tuzidi kusemezana zaidi, au sio? Ama kweli ulimwengu na mambo ndizo Pitapita za kwangu, au sio? Hapa chini tu kuna neno subscribe please, popote pale ulipo, ili tuwe familia moja kubwa, tusemezane zaidi. Enda tu hapo click subscribe, alafu kando yake kuna alama ya kengele, hiyo alama pia click hivyo tu. Na in case uambiwe sign in, wakati ambapo na click hiyo alama ya ama subscribe, wanakuambia sign in, tumia Gmail account yako. Just enda tu kwa Gmail account, weka Gmail account password, hivyo tu. Hiyo ni kwa ajili tunapofika mahali ambapo basi tumeweka video mpya na kadhalika, unakuwa notified through your Gmail account, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema popote pale ulipo, ndio Pitapita za kwangu. Victor Mandala, nakupenda sana.